Jamani, Manyanya hongera.
Asante sana, asante sana.
Hongera sana. Umetuletea kijana.
Wa kiume.
Hongera sana kwenye hilo.
Asante sana.
Lakini Uwesi ulikuwa umemwambia Matilda asiwe anawaamini watu kwenye baadhi ya vitu, asiwe anapokea pokea vitu anakula, asiwe anakubaliana na vitu vya watu. Kuna namna kama ulishaona shoga yake yule alikuwa anafanya ushirikina Kathe, ama ulikuwa hujaona?
Sikuona, lakini nilihisi, nilipata mashaka. Nilipata mashaka kutokana na uhusiano wao kutokuwa mzuri. Unajua zile. Kwa hiyo uhusiano wao sio mzuri, alafu naona bado analeta ukaribu ambao ndani yake bado kuna husuda. Sawa, eh? Kwa hiyo nikaona hapana, ni bora nusu shari kuliko shari kamili. Kwa hiyo kuiepusha hiyo shari kamili isitokee, ni bora ku cut off mahusiano na mawasiliano yao. Ndio maana nilikuwa namtenganisha na yule rafiki yake.
Hivi ulishindwa vipi kuelewa kwamba Kathe anaweza akawa anahusika kwenye swala zima la mtoto? Kwa sababu kama tunakumbuka mara ya mwisho alimwambia mimi na wewe ni Bennett Bennett. Yaani unapoenda nipo, popote pale nipo. Na nakumbuka Mati alikwambia hivi.
Yes, Mati aliniambia, lakini kuna namna nilikuwa najiamini sana kiasi ambacho nikatengeneza hata kinga ninazozifahamu mimi, kwa mfano nikamuweka mbali, kujitahidi kumweka mbali na ukaribu wa yule mwanamke. Nilimhamisha kutoka pale anapokaa nikampeleka mbali kabisa. Yes, nikajua nitamkimbiza, lakini cha ajabu bado yule binti kwa sababu anataka lake kafanya anavyoweza kufanya mpaka amefika pale, lakini sijajua vita yake kama itaendelea tena, kwa sababu Kathe ana vita mbili. Ana vita na mimi, lakini pia ana vita na Mati. Sawa, ana vita na mimi kwa sababu alikuwa ananitaka nikamkataa, kwa hiyo anaweka kisasi na pia nilimkosea. Sawa, lakini pia ana vita na Mati kwa sababu kamchukulia mtu ambaye anampenda. We don't have to forget that kwamba Kathe pia anamtaka Manyanya. Kathe pia anamtaka sana. Na moja kati ya vitu vinavyoleta hasira kwa Mati ni kwa sababu anaona Mati kani win, alafu yeye hajaweza kuni win. Kwa hiyo bifu ya Kathe kwenye familia yangu ni kubwa. Ingawaje sijajua bado chochote kuhusu mtoto wangu anataka amfanyie nini ama kuhusu mahusiano yangu.
Sawa, hivi tukimtazama tunaweza kumfanya nini Kathe tukimkamata kama tukishafahamu kwamba amehusika kwenye jambo lolote baya juu ya mtoto wetu?
Sasa naogopa nikisema nihitaje siri ambayo nitamfanya Kathe atashindwa kufanya kwa sababu atanisikia pia hapa. Acha tuifanye kuwa siri kwamba nikimkamata na nikawa na uhakika kwa aliyoyafanya, atakachokutana nacho kama akitoka salama, muulizeni atawahadisia.
Isije ikawa atakutana na kama kile ambacho alikutana nacho kule kwa mzee wa 50,000. Au itakuwa ni zaidi.
Hiyo sasa, hiyo inaweza kuwa ni mara mbili ya ile. Yes, inaweza kuwa ni mara mbili ya ile kwa sababu maeneo ambayo anaenda kunigusa, anagusa maeneo nyeti sana. Anagusa vipengele ambavyo vinanigusa kabisa mimi maisha yangu. Ukizungumzia mpenzi wangu, ukizungumzia mtoto wangu, unazungumzia familia na unanizungumzia mimi. Sawa, na struggle, nafanya kazi kwa nguvu kubwa, natumia maarifa mengi kuhakikisha maisha yanakuwa mazuri. The target is my family. Kwa hiyo akija mtu kuja kuitouch na kuiathiri, hawezi kuwa rafiki yangu, atakuwa adui yangu milele. Yeah, kwa hiyo ana kipengele kikubwa sana kama nitamkamata.
Moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wamevutiwa nacho ni baada ya Vai kurudisha zile hati. Lakini baada ya kurudisha ukamwambia mke wangu endelea tu kuzihifadhi. Wengi walidhani umejirudisha kwa sababu unahitaji kuzipata hati ili ukichomoka uchomoke na kila kitu chako kiko kwenye mfuko. Lakini baada ya kile kutokea watu wamesurprise sana, wamesema kweli Manyanya ana upendo na mkewe. Pongezi sana kwenye hilo kwanza.
Asante sana.
Nini kinakuvutia kwa Vai bado? Yaani kabisa huna mpango, ulikuwa na mpango wa kuchomoka, lakini baada ya kumfanya mimba ametoa, ukaona bora nibaki hapa. Sina haja ya kuendelea kurukaruka ikiwa huyu ambaye niko naye amekubaliana na kile ambacho mimi nilimwambia.
Yeah, tusisahau kitu kimoja, Violet ni mke wangu. Ni mke wangu ambaye ni mwanamke ambaye tumeungana na kuthibitika hivyo kuwa pamoja kimwili, kiakili na kihisia na kiroho kuwa pamoja. Kwa hiyo pamoja na mambo yote ambayo yanaweza yakatokea, lakini sio rahisi kusema kwamba naweza nikamwacha kirahisi moja kwa moja. Angekuwa ni girlfriend wangu, pengine kwa pale ambapo tulifikia, kumuona amenisaliti kwa mwanaume mwingine, sawa, kunibebea ujauzito wa mwanaume mwingine, to be honest, pengine tungekuwa tumesha cut off mapema kama angekuwa ni girlfriend. Lakini kwa sababu yule ni mke, Sawa, pamoja na kwamba akili yangu inaweza ikataka nimwache, kuna baadhi ya vitu vinaniwia vigumu kusema nafanya hayo maamuzi moja kwa moja, na ndio maana sasa uliona pamoja na yote yaliyotokea, lakini so long as tunaendelea kuishi pamoja, tunalala wote, tunakula hivyo, tunaonana, angalau sasa kuna namna mtu anaanza kupata huruma, mapenzi nayo yanaanza kuzaliwa upya katika moyo, unajikuta okay, ya nini haya? Kwa sababu kama ni changamoto, sisi sio wa kwanza. Tunasikia sana tangu mabibi na mababu wanasikia hizo changamoto za ndoa. Kwa hiyo sisi pia ina maana hatuwezi kuwa na dunia yetu peke yetu ambayo haina changamoto. Mapenzi lazima yawe na hivyo vitu ili watu tuweze kukua. Ndio maana nikaona finally nimsamehe tu mke wangu, lakini ili tuweze kukaa kwa amani, kile kiumbe pia kisiwepo, kwa sababu kila mtakavyokiona kile kiumbe nitakuwa nazidisha maumivu kwa mke wangu. Ndio maana nikamwambia wife, ili tuweze kuendelea kuwa pamoja kama mke na mume na upate msamaha wangu, sharti kubwa la kwanza ni kuitoa hiyo fitna ambayo tayari iko katikati yetu. Ingawaje ni kitu kibaya sana kufanya abortion, sijui yule alikuwa ni nani, sawa, lakini nimeifanya vile kwa nusura tu ya kuweza kuhakikisha ndoa yetu inarudi tena
Na amani inakuwepo ndani yenu.
na amani angalau inakuwepo. Kwa hiyo hata issue ya kunipa hati, kuirudisha hati, maana yake ni kwamba ni kuthibitisha kwamba mimi niko real na nipo clear, no doubt about anything. Ndio maana nikasema tuyamalize tuishi. Yeah, kwa hiyo sina intention nyingine mbaya na mke wangu kuhusiana na mahusiano yetu na mali zetu hizo kwa na sijui labda shetani huko akinipitia tena.
Kwa tabia ambazo alizifanya mkeo, tukimtazama tunamtafsiri kama mwanamke wa aina gani?
Actually, tabia zake ni mwanamke ambaye kwanza ali panic by nature. Vai ile haikuwa tabia yake kabisa. Tangu nimemuoa, tangu nimeanza kuishi naye katika maisha ya mwanzoni kwenye ndoa, hakuwahi kuwa na hizo tabia. Sawa, lakini zile tabia zilichipuka baada ya kuona sasa kuna namna na yeye anatakiwa ajitetee na kujiridhisha kwa kile ambacho kimetokea katika ndoa. Ndio maana akafanya maamuzi kama yale. Kwa hiyo ni maamuzi yaliyotokana na ghadhabu ya maisha ya ndoa tuliokuwa tunapitia. Na ndio maana pia nilimuelewa kwa sababu naijua historia yake. Ingekuwa tangu zamani namjua ni mtu fulani mieyusho, mchepuko, hana utulivu, ina maana mimi nisingepata imani ya kumrudia. Lakini ule msamaha ulikuwa mwepesi kwa sababu kila ninapofikiria naona okay, huyu haikuwa hivi, lakini mimi kuna namna nimechangia kumfanya awe vile. Sawa. Kwa hiyo type ya Violet ni type ya mwanamke ambaye ni mwanamke mzuri, ni mwanamke anayejielewa, ana changamoto zake kidogo. Sawa, ndio zile ambazo tunazionyesha mpaka zimeleta madhara, lakini typically sio mwanamke mbaya, ni mwanamke mzuri sana, na maamuzi yote ambayo kayafanya ameyafanya kwa sababu ya kupaniki kutokana na reaction iliyotokea kwenye ndoa yake. Hivyo.
Sawa, mimi nataka tuizungumzie dunia. Dunia yetu ambayo ilikuwa kwenye dunia ya kawaida imeenda kupelekwa kwenye dunia app. Imekuwaje hapa kati?
Kiukweli katika vipengele ambavyo hata sisi pia huwa vinatugusa na kutuumiza ni pamoja na hayo maamuzi. Haikuwa rahisi ku make hiyo decision. Sawa, japo ulikuwa ni plani yetu ya muda mrefu kuitengeneza, lakini mpaka nafikia tu tukasema sasa tunahitaji tuamue kufanya hivi kwa ajili ya kwenda mbele, ndio tumeweza kufanya maamuzi hayo. Lakini nitazungumza kiufupi kuhusiana na hili jambo. Maamuzi ya hayo tuliyoyafanya ya kuhamisha urushwaji wa maudhui yetu kutoka katika platform ya YouTube kwenda platform ya application ya TV moja kwa moja, kwanza kabisa ni kwa ajili ya kuweza kuboresha viwango vyetu vya urukaji wa kazi zetu, kuboresha huduma zetu. Sawa. Kwa upande wa kumiliki TV yetu, kituo chetu wenyewe, maana ni kwamba hii inaenda kutupa fursa ya kuweza kumiliki mtaji mkubwa ambao unaweza kutufanya sisi tufanye vitu vikubwa zaidi. Trust me, kuna vitu vingi ambavyo tulitamani kuvifanya kipindi hichi hichi tukiwa YouTube, lakini tulishindwa kwa sababu ya budget ilikuwa inatubana sana. Sisi hatuna mdhamini, hatuna sponsor, ni sisi wenyewe tu, nguvu yetu ndogo, kuazima hapa, kukopa pale, tuna organize, tunafanya mambo yetu. Sometimes tunatamani kufanya vitu vikubwa kama ambavyo tunaviona, lakini tunashindwa kudeliver kwa sababu budget yetu inatuminya. Kwa hiyo tukaona hapana, maisha haya hayawezi kuwa hivi. Lazima tuongeze nguvu na njia ambayo itatupa mtaji mkubwa ili tuweze kufanya vitu vikubwa kama ambavyo tunataka. Kwa hiyo target yetu kubwa ya kwanza ni kufanya advancement katika masuala ya kiuchumi ili tuweze kuboresha nguvu yetu ya uwekezaji na matokeo tufanye kazi katika viwango tunavyovitaka. That's the target. Lakini nyingine tulitaka tujitanue katika nyanja za kimataifa zaidi. Mifumo ya kutumia application ni mifumo migeni kidogo katika tasnia yetu ya filamu.
Ukiangalia vizuri pengine unaweza ukaona kwa wanatasnia ambao wamejaribu kuthubutu kuanzisha hilo jambo, pengine ni sisi tumejaribu kuanzisha hilo jambo, japo ni gumu tunajua, lakini tumejaribu kuthubutu kwa sababu tunaamini tunaweza tukafanya kitu na kuna njia ambayo tunaitaka tuifikie. Sawa. Kwa hiyo mpango wetu ni kuhakikisha kwamba kazi yetu inakuwa ya kimataifa, kwamba dunia nzima, ulimwenguni kote inaweza ikafika, na ndio maana tukajiingiza katika viwango vya kimataifa vya kujihusisha na application kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu wengi. Lakini naomba nizungumze hili kwa kuiba, lakini pia kwa wale watu ambao bado wanafuatilia YouTube, hatujawatupa moja kwa moja. Sawa, haina maana kwamba dunia ndiyo moja kwa moja sasa finally ndio imeisha kabisa, hiyo zikuonekana kwa watu ya YouTube. Hapana, iko mipango ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha pia hata YouTube watu wanaendelea kupata huduma za dunia, ambao kwa kipindi hiki cha hivi karibuni sasa tofauti itakuwa ni moja. Kwa watu ambao wamejiunga moja kwa moja na application ya Dunia TV, wao watapata fursa na wasaa wa kuiona dunia mara mbili mbele kuliko watu wa YouTube. Kwa maana ya kwamba sasa hivi tuko episode ya 127, right? Lakini kwenye YouTube imestack 125. Kesho itapandishwa episode ya 128. Sawa, na ndio kesho hiyo hiyo itaachiliwa 129, 126.
Taachiwa YouTube.
Nafikiri itaachiwa YouTube kuanzia kesho kutwa. Kwa hiyo kutakuwa kuna daraja la season episode 3 mbele. Kwa hiyo mtu wa app atakuwa anaona vipande vitatu mbele vilivyotangulia, mtu wa YouTube ndo atakiona kile cha nyuma yake. Sawa. Huu mchakato utaendelea hivi within a month almost mpaka miezi miwili mitatu, kuangalia namna ambavyo tunaweza tukaswitch. Lakini hatuwezi kuwaacha moja kwa moja, hapana. Tunawapenda sana na tunawaheshimu na tunathamini sana mchango wao, lakini pia tulikuwa tunaomba sana kule, kwa sababu hata kule kuna namna tumejiboresha zaidi katika utoaji wa huduma. Ukiangalia katika YouTube huku kumekuwa na complaints nyingi. Moja kati ya complaints za YouTube ni kwamba watu wanasema muda umekuwa ni mdogo sana, vipande vinaonekana kwa muda mdogo, dakika 19, dakika 20, sini almost 4 kwenye episode moja. Sawa. Lakini pia changamoto nyingine ni ya matangazo. Watu hawataki hata mabosi wetu washiriki kwenye ile kazi. Matangazo yanakuwa na wakera. By the way, ukiangalia ni kweli kwa watu ambao wanapenda entertainment. Lakini sawa, when it comes to application and in TV, hivi vitu vyote vinakuwa vimeboreshwa. Kwa wanaoangalia app, kwenye app kule hatuna matangazo. Yaani kitu kikiangalia kinaanza mpaka kinaisha ni maini matupu. Unakula kazi mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia katika application tunaenda kuboresha urushwaji wa vipande. Kwa hiyo target ni kwamba tufikie kuanzia dakika 30, zimeshuka sana dakika 28 mpaka 27. Sawa, lakini vinakuwa vinaenda moja kwa moja na vilivyonyooka. Sawa, yani mtu akikaa akiangalia burudani anapata burudani iliyoeleweka. Hiyo ndio target. Kwa hiyo tumelenga kuiboresha huduma yetu katika viwango vitakavyomfanya kweli mlaji aburudike katika kile ambacho anakitaka. Ndio maana tunawasii watu wasituone kama sisi tunafanya hivi kwa tamaa ama tunawatenga ama tunataka tuwakimbie. Hapana, tunafanya kwa ajili ya kuweza kuboresha huduma zetu kwao, lakini pia kuboresha utendaji wetu wa kazi ili tufike katika viwango vikubwa zaidi. Malengo yetu ni makubwa kuliko hapa.
Mimi nataka tulizungumzie hili pia. Nashukuru hilo la Dunia TV umezungumzia kiundani zaidi. Watu wamekufananisha sana na marehemu Kanumba. Nini hasa una la kuzungumza kwenye hili?
Kwanza nashukuru kwa heshima hiyo. Kufananishwa kwangu mimi ni heshima, japo mimi silibebi hilo katika vazi la kujishindanisha ama kujifananisha na yeye. By the way, namheshimu sana Steven, ni brother, sawa, ni legend, sawa, ni mtu ambaye ana maono na kashafanya vitu vikubwa. Napenda sana alichokifanya na natamani kufanya zaidi ya pale ambapo alifanya, kuendeleza kijiti chake. Kwa hiyo kwanza mimi sijishindanishi na yeye na wala sijilinganishi na yeye, na mheshimu kiti chake mimi sikikalii na kiacha kama kilivyo. Sawa, mimi ninachoweza kufanya ni kuhakikisha natengeneza ufalme wangu mwingine ambao utaipeleka angalau hii tasnia katika viwango ambavyo nafikiri hata brother naye alifikiria kuvipeleka huko. Sawa, hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo kufananishwa naye kwangu mimi naichukulia ni kama heshima kubwa, kwa sababu mimi ni mara ya kwanza sasa hizi naanza kuonekana. Sikukaa kwenye muda mrefu kwenye tasnia. Sikufanya kazi nyingi zenye impact kubwa. Kwa hiyo kama ni engo ya kuonesha sanaa, pengine sanaa yangu nimeonyesha kwenye ubavu mmoja tu wa eneo hili. Lakini nashukuru watu ndio wameweza kunipokea na kunipeleka katika viwango vikubwa vya kunilinganisha na mtu mwenye heshima kubwa katika nchi hii. Kwangu mimi ni kitu kikubwa na nashukuru sana, ingawaje sometimes pia Vibrate kwamba what, mbona imekuwa ni mapema mno, sawa. Lakini nashukuru na naiheshimu sana hiyo title kiasi ambacho inanifanya kila siku niendelee kuhisi kwamba ninadaiwa na Watanzania katika kuhakikisha filamu yetu na tasnia yetu inakuwa katika viwango vikubwa na tunaipeleka katika mataifa ya mbele zaidi.